Kocha Nabi anazungumzwa ndiyo mwalimu bora kabisa katika michuano ya kombe la shirikisho msimu wa mwaka 2022 2023 baada ya kumalizika kwa fainali hiyo. Vipi ndugu yangu?
Hilo halina mpinzani. Halina mpinzani kwa sababu kocha Nabi anaweza kawa ndo mwalimu bora kuwahi kutokea Tanzania kwa walio wazawa au waliowahi kufika, kwa sababu kizazi hiki huwezi ukaniambia kocha ambaye amefikisha klabu yoyote kutoka Tanzania kufika fainali. Kama kizazi hicho kiliwahi kutokea cha miaka ya 90, naweza nikasema mimi mwenyewe sikuwepo, siwezi nikakitilia saini. Hizo zitabaki kuwa historia, lakini kocha Nabi atabaki kuwa mwalimu bora ndani na nje ya Tanzania. Kwa sababu gani? Ameonyesha umahiri wake na ameonyesha ubora wake pindi pale anapokuwa anazidiwa na anapohitaji kitu. Ana staili ya kujifunza. Kwa sababu ukiangalia mechi ya juzi tuliocheza tarehe 28 kwa Benjamin Mkapa ndani ya Tanzania, alizidiwa, lakini kupitia vyombo vya habari mbalimbali alisema kuwa tutabadilisha matokeo, tutajibadilisha, tutajirekebisha, tutaenda kufanya maboresho ya kadha wa kadha hivyo yani. Lakini kweli kimeonekana kwamba yule ni mwalimu bora na mwenye uweledi, kabadilika, kabadilisha mchezo, kabadilisha wachezaji, kabadilisha kila aina ya mtu alivyokawa anadhania. Tulidhania kuwa walitubeza baadhi ya wanahabari, wana michezo aina mbalimbali na wanaharakati za kimichezo walitubeza kuwa tuendako Uarabuni hatutoki. Tukasema kwamba sawa, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu sisi tunaenda na tupo kwa mujibu wa sheria, lazima tukacheze. Walisema tutafungwa 4, lakini umeona namna gani Nabi alivyobadilika, alivyokuwa bora. Katuweka kwa imani kwamba tunaweza, popote ni kambi. Katuweka pale kwa imani kwamba mapambano hayakwisha, yameisha kule Algeria. Katubadilishia kikosi, katufanyia kikosi, katuwekea kikosi ambacho kila mmoja inawezekana alistuka. Alimwamini Mdasiri, alimwamini Shwaboy, alimwamini na wengineo. Kwa hiyo matokeo yaliyotokea Algeria na mechi zilizopita yameonyesha kwamba mwalimu Nabi ni bora wa aina gani. Kajitahidi kuonyesha kwamba ualimu unatakiwa uwe vipi, usipaniki. Ualimu unatakiwa ni mtu wa kujifunza kila mechi hadi mechi inaifuata. Kupitia hilo naamini atakuwa mwalimu bora wa misimu hii miwili, msimu uliopita na msimu huu.
Kwa hiyo mwalimu bora wa kombe la shirikisho msimu huu
Na mwalimu bora wa kombe la shirikisho, kama bahati itakuwa yake, anaweza kuwa mwalimu bora kwa sababu jitihada ya shirikisho kaionyesha. Kwa sababu Yanga mpaka kufika pale ilipofika sio jitihada za wachezaji au uongozi wa klabu, ni uwezo, jitihada zake mwalimu Nabi na kuwaamini vijana wadogo, na ndo waliomfikisha pale tulipofika. Kwa hiyo ubora sijajua atakuwa anakosa kwa vigezo vipi, ila kwa vigezo alivyovitumia vya kuamini vijana na kupambania kombe atakuwa mwalimu bora tu.
Baada ya mechi kumalizika, mchezo kumalizika, Yanga anapata ushindi lakini haondoki na kombe. Nabi anamwaga machozi uwanjani, analia. Ile ilikuwa inamaanisha kitu gani wananchi?
Unajua kila mwalimu ana ndoto zake katika soka, na ndoto za mwalimu katika soka ni kushinda mataji makubwa makubwa, ni kushiriki michuano mikubwa, na sio kushiriki tu, kushiriki ajenda nyingine na kushinda ajenda nyingine. Mwalimu Nabi sio kama ukafikiria kwamba atakuja atashiriki au atakaa katika ligi klabu kubwa hapa Tanzania akaishia hapa hapa Bongo kusurua au kuishia nafasi ya pili au kuchukua makombe haya tu ya ndani. Ndoto yake kubwa afike kule, naye ana ndoto zake katika maisha, hasa kwenye ualimu, ili mradi afike mahala awe na historia zake kwamba ameshawahi kuchukua kombe fulani, ameshawahi kuchukua kombe fulani. Sio Nabi tu, duniani kote makocha wengi hupenda kushinda mataji makubwa makubwa yanayoshiriki ngazi ya vilabu, na hata wale national team, wale makocha wanatamani kuchukua World Cup kama ngazi ya vilabu ya mabara na nili hivyo, yani anatamani kuchukua makombe makubwa makubwa ili mradi afike wakati akistaafu soka awe anacho cha kujivunia katika historia yake ya ukocha. Kwa hiyo kocha Nabi kilichomliza cha kwanza kwamba amekosa Moja ya historia ambayo alitaka iandike siku ya jana tarehe 3 ya mwezi wa 6 2023. Cha pili kuwa amekosa yani niseme sijui kilo mbaya, yani amekosa lakini kashinda. Unajua ile bora ufungwe lakini unajua kabisa kwamba mimi nimefungwa ndio maana nimekosa. Kashinda yeye na kakosa yeye. Imemuuma sana. Alafu inawezekana kwamba wachezaji wake haliwapa mengi ya kuhusu kuchukua kombe jana. Akiangalia alikuwa na nafasi. Mechi alishika. Wachezaji walikuwa katika ubora wake mzuri ambao aliwaelekeza. Lakini bahati mbaya, bahati haikuwa yake. Kwa hiyo kakosa, ndo maana kimempelekea na kocha Nabi kujikuta analia, amelia kwa uchungu. Uchungu huo umeambatana na furaha kwa sababu walimbeza awali kabisa. Kocha Nabi alionekana sio kocha wa kushinda mechi za kimataifa. Na hisi huo ulikuwa wimbo, na hata juzi tulivyofungwa na Vipers wa Uganda, tulionekana ni vile vile kwamba kocha Nabi ana ubunifu, ana plani A wala plani B kwa vilabu na kwa mechi za kimataifa. Kudhihirisha hilo, akajipanga, akajiuliza, akaona namna gani mimi natakiwa niwasafishe wananchi ili dhana iondoke, nijikute mimi nashinda. Ndio maana jana unamwona kadondosha chozi, chozi lile limeambatana na furaha kwa sababu hajaamini kilichotokea, kajikuta analia, kajikuta anadondosha chozi ambalo lina furaha ndani yake.
Wananchi mnalalamika figisu ambazo mmefanyiwa. Mmeona wanalalamika Waarabu bwana ametufanyia figisu bwana, vipi?
Ile bwana, naweza nikasema kitu kimoja, nitumie lugha moja hivi kwamba sisi Afrika bado ni washamba sana. Nasema ni washamba kwa sababu gani? Nimeangalia mafainali mengi mengi sana, sio fainali tu, mechi nyingi nyingi sana bara la Ulaya ambako ndiko kulikozaliwa mpira. Kuna Spain, England, Ufaransa, Italia, Uholanzi, Ujerumani. Maligi hayo ni maligi matano au sita bora duniani ambayo sisi tunayatizama kama sehemu ya kujifundisha. Lakini sijawahi kuona vitu kama vilivyotokea pale USA, pale Algeria kwa mechi dhidi ya Yanga, USA Algeria dhidi ya Yanga. Kilichotokea jana ni naweza nikasema ni ushamba. Kwa sababu mpaka leo tunaamini ile ile zana tunayosema hapa Tanzania kwamba tunaamini ushirikina utatupa mpira, utatupa matokeo, na kule wanaamini kama kupiga mafataki, kulipua lipua, kutoa toa mamoshi yatawapa matokeo. Kumbe wapi? Uangalie juu jana ile ile kulikuwa na mechi dhidi ya Man City na Man U, umechezeka mpira mzuri, mashabiki wamesherekea, wamepiga ngoma, wamefanya kitu leo inapenda. Mwisho wa siku Man City wamechukua kombe. Au umeona Man U jana amepiga mafataki ya ajabu ajabu. Tena wale sio mafataki, sababu wale ndo wana uwezo wa kuplan kila kitu. Wangekuja kuvuka moshi pale au moto ambao wasingeonana na wengine wangekufa. Wamejua kabisa mpira ni burudani, mpira ni sehemu ya maisha ya watu. Na mpira mwisho wa siku jitihada za wachezaji na uwekezaji mkubwa ndio unaondoka na kombe. Sio tu mafataki na kufanya vitu visivyoeleweka. Vimefanywa vitu kama hivyo toka zama hizo mpaka leo, kiko wapi? Na hii kitu ningependa kafu au mashirikisho ya barani Afrika, mataifa yote walikemea hiki kitu. Kwa sababu sisi juzi walikuja hapa Waarabu, tuliwapokea kwa mikono miwili, tukawapa ulinzi wa kitaifa ambao ni askari, wakawanyenyekea kuonyesha kama watu, haki za kibinadamu zikafanya kazi, ili mradi watu wasituone sisi tuna unyanyasaji hivi yani. Tukawapokea, tukawapa place yao, tukawatengea, wakaenjoy, wakaishi vizuri Tanzania mpaka ameondoka. Sisi kwa nini tuende kwao? Kuanzia hotelini wametuvamia, wamepiga mafataki. Tafsiri yake nini? Walikuwa wanasherehekea mwaka au pale kulikuwa na sherehe za aina gani? Pale ule ni mpira bro, mpira una mambo mengi. Mpira unafurahisha watu, mpira unaongeza maisha kwa watu, mpira unaendesha watu, mpira sio vita. Tunaenda uwanjani wanapiga mafataki kama vile mpaka mpira unasimamishwa. Hivyo basi ningeomba mashirikisho na shirikisho la mpira barani Afrika, watu kama wale wangepewa adhabu pindi linapotokea vitu kama vile. Kama refa akasimamisha mchezo kwa sababu ya matokeo kama yale, basi wangekuwa wanamaliza mechi, timu pinzani inapewa kombe ili wajifunze kupitia kile.
Wajifunze kupitia kile kesho na kesho kutwa wafanye nini? Wasirudie, kwa sababu wamezoeleka Waarabu ni watu wenye asili ile. Kwa hiyo Waarabu ni watu wenye asili ile. Sisi ni nani? Si watu pia, na mpira wanacheza na nani? Si wanacheza na sisi. Kwa hiyo kama haki hii ipo, sio tu kuwapiga faini, maana yake inawezekana akawa anajipanga. Faini sisi tunalipa. Wale ikiwezekana watolewe katika mashindano. Refa anaposimamisha mchezo kwa sababu ya vurugu, maana yake zile ni vurugu. Basi mchezo uishe pale pale, timu pinzani apewe kombe, mashindano yafanye nini? Yaishi kwa staili hiyo. Ili wajifunze kesho na kesho kutwa kwamba tukifanya hii ni ukiukwaji wa sheria. Hizo kanuni wazisimamie, wazifuatilie na wazionyeshe, kwa sababu jana kulikuwa na rais wa CAF, kulikuwa na viongozi wakubwa sana wa kimichezo barani Afrika, lakini wanaonyesha kwamba wao ni jeuri namna gani na wanaweza, wameamua kutuletea ujeuri wao kwa staili kama hiyo, na wameamua kutuletea utukutu wao kwa staili kama hiyo. Kwa hiyo sasa mimi naomba na shauri hata serikali yetu ya Tanzania, juzi tumepigwa faini kwa sababu tu tumepiga vifataki vidogo vidogo, lakini siku yetu tumepigwa mpaka tuonani. Wasisikilize vitu kama hivi. Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF wasio wanawasikiliza watu kama miemko, wafanye vitu ambavyo wale wanaona wanafanya. Na ningependa kushauri kitu kimoja, hii system ya goli la ugenini wangeliondoa. Ulaya kulikozaliwa mpira ambako ulikoendelea zaidi, wametoa ile system. Sisi nani? Goli la ugenini lina rangi gani? Linafungwa kwa goli gani? Anafunga nani? Magoli ni yale yale. Aggregate inasema 2-2, basi tungeenda kama dakika 30 au tungepiga matuta ili tuelewe kwamba tunafanyaje. Na sio eti goli la ugenini likampa mtu kombe. Sio kweli bwana, it's not fair. Yaani hatujafanyiwa fair. Sitaki kulaumu sana, lakini waboreshe, kwa sababu hii mambo ya fainali mbili nazo hazina maana. Wenzetu kule ambako wamecheza fainali moja tu, kombe ili hapa hivi. Sisi fainali mbili. Sisi hii tunachoonyesha kwamba ni utumwa bado tunao, isipokuwa tuna ukoloni mambo leo. Sisi kutuonewe. FIFA ni moja, wale kule wa fly. Wale fainali moja, sisi fainali mbili. Sisi nani wale nani? Sisi huku kuna goli la ugenini, wale hawana goli la ugenini. Sisi nani wale nani? Kwa hiyo ningependa kitu kimoja, wabadilishe vitu ambavyo vinavyoenda na vinaendana na wakati kwa sasa, na sio tu kujikuta sisi tunakwenda sisi kinyume, yani tunakwenda kinyume na utaratibu ambao wao wanatuwekea. VAR wameanzisha wao, sisi tumeipokea. Sasa kwa nini wao wameanzisha goli la ugenini kuliondoa na sisi tusilipokee? Wao kwa nini wana fainali moja na sisi tukawa na fainali mbili? Haileti maana. Sisi tunataka kwamba tuwe na fainali moja na goli la ugenini liondolewe, tuwe na magoli yale yanayofungwa. Ukiwa na goli 2-2 ifuate hatua inayofuata na sio mmoja kupewa kombe. Ni hayo tu, ila nilikuwa naomba kile kilichoendelea kule Algeria, wale wapewe adhabu kali kiasi kwamba hata mwakani wasishiriki tena mashindano haya. Yaani mashindano ya kimataifa ya waondolewe kwa sababu kilichotokea si ungwana. Unafuataje watu hotelini? Mnawapigiaje mafataki kiasi kwamba mechi inasimama mara mbili? Sio vizuri.
Bwana mwananchi, shukrani.
Asante sana.
Asante.